Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wako mtumishi wa Mungu REV Pastor EK, Pastor Emmanuel Kitomali wa kanisa la Msongola City Center ililoko Msongola, Ilala, Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kipekee kwa siku hii ya leo ambayo amenipatia, na leo nataka nizungumzie mambo matatu ya msingi ambayo yanaweza yakakusaidia katika maisha yako ya kila siku, ambayo unahitaji sana uwe nayo. Mambo matatu ya msingi. Na jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe nao, unatakiwa uwe na skills. Skills au kwa Kiswahili tunasema ujuzi. Jambo la pili la msingi sana ambalo mtu unatakiwa uwe nalo, unatakiwa uwe na knowledge ama maarifa. Na jambo la tatu na la mwisho la msingi kabisa ambalo mtu ukiwa nalo litakusaidia katika maisha ya kila siku ni hekima. Katika maisha kuna milima na mabonde na tambarare. Maisha ni sawasawa na dunia unavyoiona. Kuna sehemu nyingine kuna mashimo. Sasa unapoendea maisha unaweza kukutana na shimo, unaweza kukutana na mlima, unaweza kukutana na tambarare, unaweza kukutana na bahari, unaweza ukakutana na mito, unaweza kukutana na mabwawa na mabonde makubwa. Kupanda mlima inahitaji maarifa na kushuka pia inahitaji ujuzi, kuweza kuepuka mashimo na vitu vyovyote kwenye maisha vinavyoweza vikasababisha mkwamo na kupotea. Unahitaji kuwa na hekima. Kama ni kiongozi, unahitaji kuwa na hekima. Kama ni baba ama mama wa familia, unahitaji kuwa na hekima. Kama ni kijana, mwanamume ama mwanamke, unahitaji kuwa na hekima. Wakati wa uchumba, unapohitaji kuchagua mtu sahihi wa kuolewa naye ama wa kumuoa. Wakati wa kuzaa, ni lazima uwe na hekima, ni lazima uwe na maarifa, ni lazima uwe na ujuzi. Ili uweze kufanikiwa popote ulipo, ni lazima uwe na ujuzi fulani. Ujuzi ni elimu. Ujuzi utakuwezesha kuweza kuishi popote katika hali yoyote. Tuliona kuna watu waliweza kuishi kwenye jangwa, kuna watu waliweza kuishi sehemu ambazo hakuna chakula, wakala na wakaishi na wakufa, kwa sababu walikuwa na knowledge, walikuwa na ujuzi, walikuwa na hekima. Kuna mambo mengine kwenye maisha hayahitaji uwe na fedha tu, ama uwe na nyumba, ama uwe na gari, ama uwe na kitu chochote. Yanahitaji tu uwe na hekima ili uweze kuyatatua. Na kuna mambo mengine yanahitaji uwe na maarifa ili uweze kuyafanikisha. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Anasema kwamba kupitia hekima utapata ujuzi, skills, au tunaweza kuita kwa Kiswahili stadi. Hizi stadi mbalimbali zinaweza zikakuwezesha kuishi kwenye mazingira. Kuna stadi ya kuzungumza na watu, kuna stadi ya kuweza kuwasikiliza watu na kuweza kutatua changamoto zao. Haya ni mambo ya msingi sana. Kwa ndugu mtazamaji na msikilizaji unayenifuatilia moja kwa moja, muombe Mungu akupatie hekima, muombe Mungu akupatie maarifa, muombe Mungu akupatie ujuzi, akupe skills, akupe stadi ambayo itakuwezesha kwenye maisha yako uweze kufanikiwa, uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama ni kwenye biashara yako, ili uweze kuongoza watu unahitaji kuwa na hekima na maarifa pamoja na skills ili kuweza kuendeleza nafasi ama kiti ambacho umekikuta. Lazima uwe na skills, knowledge na wisdom ambazo zitakusaidia. Kama umenielewa, nataka ukliki hapo, uandike comment yako, uulize zaidi na zaidi. Lakini nataka nikuombee Mungu mkuu aweze kukufanikisha, uweze kufanikiwa kupitia jina la Yesu Kristo. Na kama umebarikiwa sana na mahubiri haya.